Bado uko nasi kwenye Alasiri, na kama nilivyokuahidi kwamba tukirejea tutaenda kuzungumzia bajeti hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25, bilioni 460 zimeombwa kutekeleza vipaumbele katika wizara hii, na tunaenda kuzungumza na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambaye huyu specifically anahusika na masuala ya mifugo, Profesa Daniel Mushi. Profesa Mushi, habari za Dodoma na habari pia za Wizara ya Mifugo?
Dodoma kwema, ndugu mtangazaji. Habari ya mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaendelea vizuri. Leo ni siku yetu ya kusoma bajeti yetu.
Ndio, ndio.
Tunatoa mpango na bajeti yetu ya mwaka 2024 2025.
Bajeti tayari imewasilishwa na tumepata kuisikia pamoja na vipaumbele vyenu, lakini unaona ni kwa namna gani bajeti hii inaenda kutekelezeka kwa wafugaji na wavuvi moja kwa moja?
Yeah. Ndio. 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 Hii bajeti yetu ina vipaumbele vikubwa kama vitano hivi naweza kusema. Cha kwanza ni kuongeza uzalishaji.
Ndio.
Cha pili ni kuboresha masoko ya ndani na nje. Cha tatu ni kuongeza thamani ya mazao yetu ili tuweze kupata thamani kubwa kutoka kwenye mazao tulionayo kuliko kuyauza yakiwa hayajaongezewa thamani. Cha nne ni kuongeza ulinzi na usimamizi wa rasilimali za mifugo na uvuvi. Cha tano ni kukinga wanyama dhidi ya magonjwa ambayo yanaathiri wanyama wenyewe na mwisho wa siku yanakuja kuathiri binadamu na mwisho wa siku pia yanaathiri biashara ya mazao ya mifugo na uvuvi kwenye masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo vipaumbele vyetu hivyo tunaona tunaenda kuvitekeleza kwa bajeti hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutuongezea bajeti yetu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachoweza kusema mwaka huu wa fedha tunaoendea ni kwamba serikali ikiongozwa na Jemedari Rais Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kiasi kikubwa sana. Mwaka jana wa fedha tulikuwa na jumla ya shilingi bilioni 295, lakini mwaka huu wa fedha tunaokwenda nayo bajeti yetu tuliyowasilisha bungeni leo ni ya shilingi bilioni 460.3. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa, na kati ya hilo zaidi ya bilioni 363 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo bajeti yetu imejikita kwenye miradi ya maendeleo ili kutransform sekta, kuibadilisha sekta itoke kwenye uholela iende kwenye kibiashara zaidi. Na ndugu mtangazaji, kama mnavyojua nchi yetu ina rasilimali nyingi za mifugo na uvuvi.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokosa tu ni uwekezaji ili rasilimali hizo ziweze kuzalishwa kwa tija na ziweze kutuletea manufaa makubwa zaidi.
Hapo hapo kwenye uwekezaji, kabla hatujaenda mbali zaidi. Tukiwa na uwekezaji mzuri ndipo ambapo tutaenda kuwa na uzalishaji mzuri na hata kuiongeza hiyo thamani na kupata soko huko ughaibuni.
Ndio.
Mmejipangaje kwenye uwekezaji?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mwaka huu wa fedha tunaokwenda nao, kwa bajeti hii ambayo tunaamini bunge letu tukufu litaipitisha siku ya leo, kwenye sekta ya mifugo, maeneo mahususi ambapo tunaenda kuwekeza zaidi.
Ndio. Ndio.
Mwanzo kabisa tunaanza na chanjo za mifugo. Unajua ndugu mtangazaji, kati ya kitu ambacho kinatukwamisha sisi kama nchi kuuza mazao ya mifugo nje ya nchi ni kwamba hatujaweza kuonyesha dunia kwamba tunalinda mifugo yetu dhidi ya magonjwa ya mifugo. Na njia moja kubwa ya kulinda hawa wanyama dhidi ya magonjwa ni chanjo. Na chanjo inawakinga wanyama dhidi ya magonjwa ili basi tusitumie madawa mengi ambayo mengine huwa yanabaki kwenye miili ya mifugo na mwisho wa siku nyama inaenda kuwa na mabaki ambayo tunaita residues, ambapo mlaji anaweza akala. Kwa hiyo njia pekee ya kuwalinda watumiaji wa rasilimali za mifugo ni kuhakikisha kwamba mifugo yote inachanjwa. Lakini vile vile kwenye hii Budget tunayokwenda nayo, tunaenda kuanzisha chombo mahususi kwa ajili ya kuratibu usimamizi wa rasilimali za mifugo ikiwemo mazao ya mifugo pamoja na miundombinu ya mifugo. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha mchakato wa kuunda chombo mahususi ambacho tunaenda kukiita Livestock Product and Infrastructure Development Agency.
Ndio.
Huyu ni wakala ambaye anaenda kusimamia uendelezaji wa mazao ya mifugo pamoja na miundombinu yote ambayo inatumika katika kuzalisha mifugo yenyewe pamoja na mazao ya mifugo. Huu ni uwekezaji ambao tunaenda nao. Lakini ya tatu, ndugu mtangazaji, tunao mradi ambao tumeupata sisi kama Wizara ya Mifugo ambapo tunaenda kutekeleza mabadiliko makubwa katika tasnia ya maziwa. Na huu mradi unaendana na uwekezaji mkubwa kabisa na unaenda kuwanufaisha wanufaika kama 600,000 hivi. Na huu mradi wa mabadiliko ya tasnia ya maziwa unaenda kuhusisha vitu vifuatavyo. Kwanza, tunaenda kununua ng'ombe wa kisasa ambao tutawapa wafugaji ili kubadilisha uzalishaji wao, na wafugaji ng'ombe wa maziwa takriban 17,200 wanaenda kununuliwa, lakini hawa ng'ombe wa maziwa wanahitaji banda zuri la kisasa. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza pia kwenye ujenzi wa mabanda 5,000 ya kisasa, lakini pia tunaenda kuhakikisha kwamba hawa ng'ombe ili waweze kufanya vizuri wanahitaji maji. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza mifumo ya uvunaji maji kwenye kaya zipatazo 22,400 ili ng'ombe wasikose maji. Lakini pia hawa ng'ombe wazuri tunaamini kwamba watatoa maziwa mengi. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza kwenye sehemu za kukusanyia maziwa ambazo tunaita milk collection centers 950 kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba yale maziwa yanakusanywa vizuri.
Ndio. Ndio.
Na pia tunaenda kuwekeza kwenye ununuzi wa chanjo zipatazo dozi 929,000 ili kuhakikisha ng'ombe hawa ambao tunawanunua kwenye mradi na wengine wanaozunguka walio kwenye mikono ya wafugaji hawa wanapata chanjo, wanakuwa salama, wanakosa, hawana magonjwa. Kwa hiyo tija itaongezeka. Lakini kuna jambo ambalo tulilitaja bungeni mwaka jana na mwaka huu tumeweza kuliingiza kwenye bajeti yetu, ambapo ni kuanzisha guest house ya mifugo.
Yes.
Na hii guest house, ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna tatizo.
Inakuwaje hiyo?
Hii guest house ya mifugo tunaanzisha maeneo ambapo mfugaji kama hana maeneo ya kulisha mifugo yake anatuletea sisi, tunamtunza yule mifugo kwa kipindi ambacho tutakubaliana na kwa gharama ambayo tutakubaliana.
Okay.
Alafu ule muda ambao tumekubaliana ukifika, anamchukua mfugo yule anapeleka sokoni. Na tunasema mfugo ukitoka kwenye guest house uende sokoni na usirudi tena nyumbani, ili kuongeza uvunaji wa mifugo, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapunguza migongano kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Kwa hiyo unapotuletea mfugo sisi tunamtunza kila kitu, kama ambavyo ukienda kwenye eneo la kulala wageni, wewe unaenda na begi lako tu, huduma zote, kitanda, maji, kila kitu na kutoka ndani.
Sasa hapo hapo.
Kwa hiyo sisi kama serikali tunaenda kuanzisha kituo mahususi mahiri pale kwenye ranchi yetu ya Mkata, ambapo tunaweka miundombinu yote ambayo inahitajika kwa ajili ya mifugo kuweza kulishwa vizuri.
Okay. Na ndicho ambacho nimetamani kukifahamu kwamba hii guest house itakuwa ni moja tu kwa Tanzania nzima ama mtaweka katika sehemu korofi hasa ambazo zina migogoro kati ya wakulima na wafugaji?
Ndio ndugu mtangazaji, nakusikia. Ndio. Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako. Tumeamua kuanza na pale Mkata kwa sababu Mkata yuko karibu na Kilosa, na sote tunawafahamu kwamba eneo la Kilosa pale Morogoro ni eneo ambalo limekuwa maarufu sana kwa migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Yeah.
Na lengo letu la kuanzia hapa ni kutengeneza modo ambayo tunaweza tukai-replicate mahali pengine nchini. Na ninavyozungumza hivi sasa kunao watu binafsi, private sector, ambao wameshaanza kwa udogo wake na inaonekana kabisa kwamba ni moda ambayo inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunataka tuonyeshe uwekezaji kwa mapana yake wa kwenye hizi guest house za mifugo, ambapo kwa kiasi kikubwa itaenda kupunguza sana mapigano kati ya wafugaji na wakulima, Na pia itaenda kuonyesha ufugaji wa kisasa, kwa sababu naamini mfugaji atakayeleta mfugo wake pale ataona namna ambavyo ametunzwa kwa kipindi kifupi na akabadilika, na akitoka pale tutampa pia na ujuzi wa namna ambavyo tumefanya kwa kipindi ambacho tumekaa na mfugo wake, ili akitoka akafanye kama ambavyo tumefanya kwa ile mifugo mingine ambayo imebaki nyumbani, na hatimaye tuongeze uvunaji wa mifugo, tupunguze kuharibu mazingira na tuepuke na kusababisha pia mifugo isichangie sana kwenye mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo tunayaona sasa hivi. Tumeona mafuriko yametokea mwaka huu, na yote hayo ni kwa kiasi fulani imechangiwa pia na uharibifu wa mazingira, na mifugo kwa kiasi fulani isipotunzwa vizuri inaweza ikachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira, kwa sababu kuna kukata miti, kuna kuharibu uoto wa asili, na hii miti na uoto wa asili unasaidia sana kuondoa hewa ukaa kutoka angani na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama na mabadiliko ya nchi hayaendi kwa kasi kama ambavyo yamekuwa yakifanyika kwa siku za karibuni. Kwa hiyo sambamba na hilo, ndugu mtangazaji, tunaenda pia kufanya maboresho mengi ikiwemo kuzalisha chanjo.
Sawa sawa. Ndio.
Tunayo taasisi yetu ya wizara pale Kibaha ambayo inazalisha pia chanjo za mifugo inaitwa TVI.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea kwa uwekezaji huu ambao bajeti yetu inaenda kuwezesha, tunaweza kuzalisha dozi milioni 90 za chanjo dhidi ya magonjwa ya kipaumbele 13 ambayo tumeshayaainisha hadi sasa, ili mifugo yetu isiwe na magonjwa, iweze kuzalishwa, iweze kukua kwa haraka, lakini pia nyama inayotoka kwenye mifugo hii iweze kuuzwa kwenye haya masoko ya nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kufanya hii siasa ya kidiplomasia kuhakikisha kwamba tunapata masoko mengi nje ya nchi. Kinachokosekana sasa hivi ni rasilimali au raw material. Viwanda vipo, tuna uwekezaji mkubwa mpaka sasa hivi, kuna viwanda kama 7 vina ithibati ya kupeleka nyama nje, lakini kilio kikubwa ni supply ya mifugo yenye afya njema. Kwa hiyo tunategemea tukiwa na hayo uwekezaji ambao tunaozungumza hapa, tunaweza kufikia lengo lile la kuuza nyama tani angalau milioni 50 ifikapo mwaka 2030. Hadi sasa tunacheza kwenye tani 14,000, 15,000. Tunategemea ifikapo mwaka 2030 tuwe tumeshafika angalau hizo tani 50,000, ituletee fedha nyingi za kigeni na nchi iweze kusonga mbele. Sasa hiyo ni kwa upande wa sekta ya mifugo.
2030 sio mbali sana Profesa, na umetuambia miongoni mwa vigezo ambavyo vinatufanya tupeleke mifugo yetu nje kwa kiwango kidogo ni kukosekana kwa chanjo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ni sababu nyingine ni zipi ambazo zinapelekea sisi kushindwa kulimudu vizuri soko hili la nje ikiwa sisi tuna mifugo mingi na mizuri hapa nchini kwetu?
Ndio.
Na ni kwa namna gani sasa wizara pia imejipanga kuondosha changamoto hizo?
Sababu, asante sana ndugu mtangazaji. Sababu nyingine kubwa ni lishe duni. Tunafahamu magonjwa yanachangia kwenye ukuaji hafifu, lakini pia kwenye kukubalika kwa nyama yenyewe, lakini lishe hafifu inachangia sana kwenye kukosa wanyama wenye ubora unaotakiwa kuingia kwenye viwanda hivi vya kuchakata nyama na kuuza nje ya nchi. Na kwa hilo tumejipanga kufungua mashamba makubwa ya uzalishaji. Kwa hiyo tunaenda pia kuanzisha mashamba ya makubwa, kuwekeza kwenye mashamba makubwa ya kuzalisha nyasi kwa kiasi kikubwa, lakini kuna aina fulani ya malisho ambayo tunayo, ni teknolojia mpya inaitwa mabingobingo au juncao, ambapo wizara imekuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba teknolojia hiyo inasambaa nchi nzima. Tumeshasambaza kwenye mashamba kadhaa, tumeshasambaza tani 40 mpaka sasa kwenye maeneo ambayo yameweza kupanda ekari kama 100 nchi nzima, lakini lengo letu ni kuzalisha kwa wingi hayo majani au hayo malisho ya mabingobingo ambayo yana protini nyingi alafu yanahimili ukame.
Ndio.
Sasa yakiweza kusambaa kwa wingi nchini, ina maana mifugo inaweza ikapata malisho ya kutosha, haswa kipindi cha kiangazi. Lakini hili lazima liendane na uvunaji wa mifugo, kwa sababu lazima pawepo na balance nzuri kati ya kiasi cha malisho kilichopo na kiasi na idadi ya mifugo tulionayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuwekeza kwenye mashamba makubwa ya malisho ambapo tutaweza kuweka miundombinu mpaka na ya umwagiliaji, ili ikifika kipindi cha kiangazi, ndugu mtangazaji, ambacho ndio kipindi chenye changamoto kubwa, pale ambapo mifugo pengine ingekufa kwa kukosa malisho, haswa katika nyanda za juu kaskazini, sisi tutakuwa na magala pia makubwa ya kuhifadhi malisho kwa mtindo kwa aina inayoitwa hay, ili basi sisi wakati wa kiangazi kikali wizara ipeleke hayo malisho au hiyo mikate ya hei kwenye maeneo ambayo yana uhaba wa chakula kwa ajili ya kuokoa hiyo mifugo dhidi ya kifo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwekeza kwenye malisho bora, tukiwekeza kwenye uhifadhi wa malisho na tukiongeza mapokezi ya teknolojia hii ya mabingo bingo, tunaamini tutafika mahali. Lakini tuchanganye pia na uvunaji, kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunahamasisha wafugaji waweze kuvuna mifugo ili wabakie na mifugo ambayo inaendana na maeneo ya ardhi walionayo. Lakini pia sisi kama serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi tunaenda kuhakikisha kwamba tunasimamia sera inayoelekeza kwamba kila mfugaji awe na eneo la ardhi analolimiliki. Swala la mfugaji kutembea kwenye maeneo bila kuwa na umiliki, hilo halikubaliki, kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Kwa hiyo tunaenda kusimamia hilo la kuhakikisha kwamba kila mfugaji atuonyeshe eneo alilonalo linaloendana na mifugo alionayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiweza kusimamia hilo kwa kushirikiana na mamlaka nyingine, tunaweza tukafikia hapo. Lakini
Profesa Mushi, kama sasa unatusikia, angalau kwa kumalizia utuambie kwa ujumla namna ambavyo bajeti hii itaenda kutekelezeka, lakini pia namna ambavyo wiki hii ambayo tunatakiwa kula protein kwa wingi tufanye nini sasa?
asante sana ndugu mtangazaji, nawasikia vizuri sana. Nadhani na nyinyi mnanisikia.
Ndio. Yes, vyema kabisa.
Ya, nilitaka kuongeza kidogo, nimeongea kidogo kuhusu sekta ya mifugo, lakini katamani niongee kidogo kwamba hii bajeti ambayo imeongezeka haswa kwenye upande wa miradi ya maendeleo, tunaenda kufanya nini kwenye sekta ya uvuvi.
Okay.
Na hapa ndugu mtangazaji, kwenye sekta ya uvuvi tunaenda kwanza kukamilisha ile bandari ya uvuvi Kilwa Masoko pale Kilwa, lakini pia tunaenda kuanzisha maandalizi ya kukamilisha bandari nyingine ya uvuvi pale Bagamoyo. Kama mnavyofahamu kwamba ili tuweze kufaidika zaidi na hizi rasilimali za uvuvi zilizoko kwenye bahari kuu, tunahitaji kuwa na mahali ambapo bandari itakuwepo mahususi kwa uvuvi kwa ajili ya zile meli zinazovua kwenye maji ya bahari kuu kuja kushusha, kuna kitu tunaita bycatch, zile samaki ambazo hazikuwa zimelengwa zishushwe pale tuweze kupata thamani yake.
Ndio.
Lakini vile vile bajeti yetu hii tunaenda kununua boti za uvuvi 450 ili kuwawezesha wajasiriamali wetu kwenye swala la uvuvi waweze kufanya uvuvi wenye tija na waweze kupata zaidi kutokana na mazao ya uvuvi yanayopatikana kwenye rasilimali maji.
Sawa.
Lakini vile vile tunaenda kuanzisha mashamba darasa kama 20 hivi kwa ajili ya kuwezesha vijana na kina mama waweze kufuga haya majongo bahari, lakini waweze kufuga kulima mwani na waweze kunenepesha kaa. Kwa ujumla kuna vikundi, kuna vijana kama 300 wanaenda kuwezeshwa kwa ajili ya kilimo cha mwani, unenepeshaji wa kaa na majongo bahari, ambayo kaa walionenepeshwa na majongo bahari yana thamani kubwa sana kuliko hata samaki wetu tulionao hapa nchini. Lakini vile vile kwenye bajeti yetu hii tunayokwenda nayo, tunaenda kununua meli za uvuvi 4 kwa ajili ya kuwezesha shirika letu la Tafico liweze kuwa na uwezo wa kuvua kwenye maji ya bahari kuu.
Ndio.
Ndugu zangu, tunayo bahari imetuzunguka, imezunguka nchi nyingi, lakini ili tufaidike zaidi kutoka kwenye rasilimali kwenye hii bahari yetu lazima tuwe na nyenzo, na ndio maana tunalenga haswa kuiwezesha taasisi yetu hii ya Tafico iweze kuwa na uwezo wa kuvua badala ya kuishia kutoa vibali kwenye meli zinazotoka nchi nyingine kuja kuvua kwetu, alafu tukaambulia malipo ya kibali peke yake.
Sawa sawa. Ndio.
Tuvue wenyewe tupate thamani zaidi ili tuweze kuendeleza, yani sekta ya uvuvi iweze kuchangia zaidi kwenye pato la kaya na uchumi wa nchi kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Lakini vile vile tunafahamu rasilimali za uvuvi sio kwamba hazitaisha. Ndio.
Profesa, tunakushukuru sana.